Nataka kusema jambo moja. Si sifa kwa halmashauri kulipiwa posho za mwezi za madiwani wake na serikali kuu, kwa sababu tunazungumzia decentralization, madaraka kwa wananchi. Kwa hiyo ukiangalia nenda nchi kama Sweden, zile zenye local government ambazo ziko very effective. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kila halmashauri kuwa na mapato ya kutosha ya kuweza kutatua kero zao. Na kwa sababu tumeona madiwani wengi sasa wamelalamika kwamba kuna baadhi ya vyanzo vimeletwa serikali kuu, kwamba kuna umesema vizuri Dodoma walikuwa na vyanzo ambavyo sio endelevu vya viwanja. Kwa hiyo tumeona hawa Dodoma hawa 16 tutaendelea kuwajengea uwezo ili wasishuke. Lakini pia lengo letu ni kuwapata wengine wa graduate. Yaani kwanza halmashauri au baraza la madiwani linatakiwa lisione kwamba ni fahari kulipiwa posho zao na serikali kuu. Ndilo lengo letu, lengo letu wa graduate. Kwa hiyo pia nadhani juzi kama mlinisikia mimi na Waziri Kitila Mkumbo, tunataka pia kwenda kuimarisha masuala ya local economic development, uchumi katika mamlaka za serikali za mitaa. Tunataka kwenda kuanzisha idara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Yaani isiwe tu mambo ya tozo tozo, yani tuweke na watu ambao watakuwa wanafikiria kimkakati, wapi vyanzo vya mapato ambavyo ni endelevu, yapi yafanyike ku attract, kuvutia uwekezaji, kuvutia uwanda na viwanda. Na ndio maana juzi niliwaita private sector waongee na wakuu wa mikoa. Kwa lengo letu kwa kweli ni halmashauri kujitegemea kimapato. Ndio lengo la serikali kuu. Kwa hiyo Dodoma tutahakikisha na hawa wenzake 16 hawashuki. Lengo letu ni natamani mwakani nikija kwenye bajeti niongeze idadi ya halmashauri zenye uwezo wa kujilipia mapato.